Sikia watu, tupo hapa watu, kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya! Mwambie Bwana amekusudia uwepo hapa siku ya leo, amekuchagua kabisa. Haleluya! Mwambie jiangalie vizuri, jikague vizuri, hautatoka hivi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna ibada ya tofauti na uwepo wa Bwana ni mwingi pahali hapa. Hebu inua mikono yako, mshukuru tu Roho wa Mungu, mshukuru Roho wa Mungu. Baba, wewe ni mwema. Asante kwa watu uliokusudia jioni ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Nguvu yako, neema yako sio bure siku ya leo. Asante Bwana wangu, asante kwa utukufu wako na uona mahali hapa. Rakemasukataka lebrando zeketeke zamandaligahataka kazokotakapaka sharabasoteja mandeligaza o rakaseteke. Wewe ni mtakatifu, wewe ni wewe ni mtakatifu, Tulikuwa na somo ambalo lilikuwa linaongelea kuhusu maendeleo, kuendelea kwako, kuendelea kwangu kiroho. Ndio somo ambalo tulikuwa nalo, kuendelea kwangu kiroho, na mambo kadha ambayo tuliangalia, ambayo nilikwambia ni ya muhimu katika kufanya maendeleo katika roho. Jambo la kwanza tulisema ni kudhihirisha upendo wa Kristo katika wingi daima, kudhihirisha upendo wa Kristo katika wingi. Lakini ya pili tulisema kukubali na kutunuku yaliyo mema, kukubali na kutunuku yaliyo mema. Na ya tatu ni kuwa mkweli usiye na doa wala waa, kuwa mkweli usiye na doa wala waa. Na jambo la nne tunaendelea siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tulisema maendeleo ya roho ni muhimu sana, mtu akafanya maendeleo ya roho, na kuendelea katika roho kunategemeana na mtu husika. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya maendeleo katika roho kuna uhusiano na mtu husika. Yaani mtu husika ndiye anayehusika zaidi katika maendeleo yake ya kiroho. Na ndio maana tukaanza kuangalia mambo haya yote na vigezo hivyo vyote ambavyo vinamhusu huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unakumbuka nilikwambia ni muhimu sana mtu akafanya maendeleo katika roho, kwa sababu kiwango cha maisha anayoishi katika ulimwengu wa mwili ni udhihirisho wa namna alivyo rohoni, udhihirisho wa namna alivyo rohoni. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kufanya maendeleo katika roho. Sasa tunapoingia kigezo cha nne ambacho ni cha muhimu kwa mtu kuangalia, na kigezo kinasema usiwe kwazo wala usiwe sababu ya wengine kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kwazo wala usiwe sababu ya wengine kuanguka. Soma kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya kwanza mstari ule wa 10. Wafilipi sura ile ya kwanza mstari ule wa 10. Wafilipi sura ile ya kwanza mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema mpate kuyakubali yaliyo mema. Tunasoma wote kwa pamoja Wafilipi sura ile ya kwanza mstari ule wa 10, anasema mpate kuyakubali yaliyo mema, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mpate kuwa na moyo safi bila kosa. Bwana Yesu asifiwe. Bila kosa. Anasema usiwe kwazo au usisababishe wengine kuanguka. Ni kwa namna gani ambapo mtu anaweza akawa kwazo au akawa sababu ya wengine kuanguka? Nitakutajia namba moja ambayo huwa inakuwa ni kipaumbele sana katika kuwa kwazo na kusababisha wengine kuanguka. Huwa inaitwa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Sema hasira. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena jirani yako hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hasira? Mtu anapokuwa na hasira au hasira inapowaka ndani ya mtu, kwanza Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Maana yake haina mpango wa kudhihirisha haki ya Mungu. Udhihirisho wa hasira huwa unapelekea uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu ni lazima ujifunze kushikilia hasira yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujifunze kushikilia hasira yako, kwa sababu usipokuwa makini, usipoweza kushikilia hasira yako, itakupelekea mahali ambapo utaweza kuanza kuongea.
Vitu au kutenda vitu ambavyo vitaathiri namna za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanisikia vizuri? Kwamba inapofika hasira imewaka sana ndani ya mtu, matokeo yake yatakuwa tu ni kwazo au kuumiza watu wengine. Kwa namna gani? Kwa namna ya matendo, lakini pia kwa namna ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yakobo sura ya 3 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 12. Yakobo sura ya 3 mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Kuna uwepo wa Bwana mahali hapa siku ya leo. Roho Mungu anafungua vitu ndani ya watu hata sasa. Yakobo sura ya 3. Yakobo sura ya 3 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 12. Yakobo 3:11 mpaka 12, tunasoma wote kwa pamoja. Neno la Mungu linasema, je, chemchemi. Tunarudia tena Yakobo 3:11 mpaka 12, anasema, je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi kama Wakristo ambao Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Unajua Yesu alisema, niaminie mimi, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito ya maji yaliyo hai itafurika kutoka ndani yake. Sasa hii mito ya maji ambayo inapaswa kutoka ndani yetu, Bwana Yesu asifiwe, inatakiwa iendelee kutoka tu mito ya maji yaliyo nini? Hai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inatakiwa iwe endelevu mito ya maji yaliyo hai. Hataki tena kuna wakati tunapata maji yaliyo hai na kuna wakati tunapata maji machungu. Hapa kuna wakati tunapata maji matamu, kuna wakati tunapata maji mabaya. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sharti ni kwamba lazima yaendelee kutiririka maji ya uzima kutoka ndani yetu, kutoka ndani yetu. Biblia inasema ulimi safi, kitabu kile cha Mithali. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ile ya 15 mstari ule wa 4. Mithali 15 mstari ule wa 4. Mithali 15 mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema, Mithali 15 mstari wa 4, ulimi safi ni mti wa uzima, ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Kusema ulimi safi ni mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni mti wa uzima. Kama ni mti wa uzima, maana yake watu wakija wanapata matunda ya uzima. Haleluya. Mtu akija kwako anachuma matunda. Na Biblia inasema neno lote lisilo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali liwe neno lenye nini? Lenye kumfaa mwenye kuhitaji. Maneno yenu yajae neema yenye kumfaa mwenye kuhitaji. Kwa mtu anapokuja kwako, vile ambavyo unamhudumia kwa maneno, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ulimi wako ni safi, vile ambavyo unatoa huduma ya neno, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anapata uzima, anapatwa kutiwa moyo, anapatwa na amani. Haleluya. Ushawahi kusikia mtu anakuja anasema toka nimeongea wewe najisikia nina amani? Bwana Yesu asifiwe. Au anasema toka nimekuja kukusikia wewe yani ndio nimechanganyikiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunayo namna ndani yetu. Tunayo namna ndani yetu na inapaswa kuwa endelevu. Unajua kwa nini tunasema ya kwamba usiwe kwanza wala usiwe sababu ya wengine kuanguka? Manake lazima kuwe na mwendelezo katika lugha yako.
Na mwendelezo katika namna inayotoka ndani yako, na hapo ndipo ukuaji ulipo. Mwambie jirani yako, hapo ndipo ukuaji ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuna wakati unakuwa mwana wa Mungu kweli kweli, lakini kuna wakati unakuwa haueleweki. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ambayo mtu akikusikia unasema anashangaa, hivi ndi huyu ndio alikuwa anaongea haya maneno? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye alitoa hii lugha. Sema nina ulimi safi. Sema tena nina ulimi safi. Haleluya. Sema chemchemi yangu inatoa maji, maji matamu, maji ya uzima, maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tujifunze kufanya hivyo, na sio tu mara moja kama nilivyosema, ila endelevu. Sikiliza, changamoto zipo. Bwana Yesu asifiwe. Magumu yapo, watu wanaokera wapo, hali ambazo zinasumbua zipo, lakini vyote hivyo ambavyo unaviona vimeelekezwa kwako kwa sababu vinataka kutengeneza tabia fulani kutoka kwako. Unanisikia vizuri, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu vyote viko kwa ajili ya kutengeneza tabia fulani kutoka kwako. Tunamwangalia Bwana Yesu Kristo, jinsi ambavyo alipitia mambo mengi wakati anaelekea katika msalaba, lakini Biblia inasema hakujibu neno wala kuongea neno lolote ovu. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya mateso, katikati ya dhihaka. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu mateso, dhihaka. Watu wanakutesa, lakini pia wanakudhihaki. Wanajua yeye ni mtu wa Mungu, alikuwa anajua mambo ya Mungu. Kwa hiyo wanamziba sura, alafu wanampiga. Anambia, tuambie, nani amekupiga? Wewe si ni nabii? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanamchokonoa, lakini hakujibu neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa kuchokonoa, wewe unasemaje? Sema, mlikuwa mnanichokonoa, sasa mmenipata. Ngoja niwaonyeshe. Sema sio mimi huyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena sio mimi huyo. Hawezi kunitibua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Yesu Kristo mwisho wa siku anawaombea. Anawaambia, Baba, wasamehe makosa yao. Wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Hawajui walitendalo. Hawajui wanaolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui. Sikiliza. Sio kwamba walikuwa hawaelewi kwamba wanasema vibaya. Sio kwamba walikuwa hawaelewi kwamba wanafanya kile. Lakini Yesu aliangalia zaidi ya wao. Hebu sema aliangalia zaidi ya wao. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya chochote kile kinachokukera yupo adui. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya chochote kile ambacho kinataka kukuvunja moyo yupo adui. Kwa analeta hilo ili wewe uvunjike moyo. Wewe unamwona mtu, wewe unaona hali fulani, wewe unaona kitu fulani, lakini nyuma yake yupo adui. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri, mtu wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo unachagua kutokwazika. Unachagua kutoongea vibaya. Anasema ulimi ulio safi ni mti wa uzima, bali ulimi mkorofi ufanyeje? Huvunja moyo. Sema mimi si wa kuvunja moyo watu, ni wa kuwainua watu, ni wa kuwajenga watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Muulize jirani yako, uko hapa? Mwangalie tena, uko hapa? Unaelewa kwa nini Yesu alisema muwaombee wanaowaudhi? Bwana Yesu asifiwe. Anasema waombeeni adui zenu. Sio kwamba muwaombee Bwana hawa jua liwawakie. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka miaka ya nyuma Miaka ya nyuma sana, mimi nikiwa hata mdogo, kulikuwa kuna kwaya ya kanisa, na kwenye kwaya ya kanisa tulikuwa tuna mwalimu mmoja. Sasa huyo mwalimu alikuwa ni mkulima, na sio tu mkulima, alikuwa ni mlima bustani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kuna wakati kwa sababu ya majukumu ya kifamilia na shughuli, alikuwa analima Idete. Kwa hiyo anaenda Idete anakaa hata mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Analima bustani ili aweze kuendeleza familia yake. Sasa ndani ya kwaya kwa kuna watu hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mtu anaachaje kazi ya Mungu? Anaenda kulima. Akasema tuombe. Haya. Afadhali yangu ni maombi ya kwamba Bwana amfanikishe. Tuombe nyanya zake zikauke. Mungu ampige huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wadudu waharibu vitunguu, waharibu vitu vyake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ufahamu. Amen. Ni ufahamu. Kwa Yesu aliposema waombeni, ni alimaanisha kwa sababu sio wao, yuko adui anaowatumia. Bwana Yesu asifiwe. Naona Paulo anasema mtumwa wa Bwana haimpasi kuwa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende kile kitabu cha Timotheo. Uko hapa mtu wa Mungu, unaombea maombi gani wanaokuudhi? Waraka wa pili wa Timotheo sura ya pili mstari wa 24. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya pili mstari ule wa 24. Biblia inasema hivi: tena haimpasi mtumwa wa Bwana, tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye, hata kuyafanya mapenzi yake. Anasema mtumwa wa Bwana haipasi kuwa nini? Mgomvi. Unajua mtu mgomvi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiye na ustahimilivu hawezi kutulia, lazima ataleta. Ukimletea, ukimpandishia, naye anakupandishia. Anasema mtumwa wa Bwana anatakiwa awe mwanana, maana yake mpole. Bwana Yesu asifiwe. Anayejua kufundisha, sio tu kufundisha, na kuvumilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema uvumilivu ni sehemu yangu. Anasema na kuvumilia. Kwa nini na kuvumilia? Anasema akiwaonya kwa upole wale washindanao naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo mengi katika namna nyingi, lazima adui ataleta watu ambao wewe huna habari ya kushindana nao, lakini wao watashindana na wewe. Watashindana na wewe, ni wanataka kukuzuia, wanataka usifanye vizuri, wanataka uonekane mbaya, wanataka usidharaulike, wanataka vyovyote vile. Hao watu wanashindana na wewe. Lakini sasa mwitikio wako ni mwitikio wa namna gani? Sema mimi ni wa tofauti. Oh, sema mimi ni mtumwa wa Bwana, sitafuti yaliyo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukianza kushindana ni kwa sababu unatafuta yaliyo yako, unatafuta heshima yako, unatafuta uzuri wako. Lakini kama ni mtumwa wa Bwana, kama ni mtumwa wa Bwana, Ambaye amejisalimisha kwa Bwana yuko tayari kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua sio yeye, ni Kristo aliye ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema akiwaonya kwa upole, kwa upole wale washindana nao, ili wapate kuijua nini? Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akiwaonya kwa upole na kuwaombea ili wapate kuijua kweli. Anasema watoke katika mtego wa Ibilisi. Watoke katika mtego wa Ibilisi ambao kwa huo wametegwa nao. Umeona? Na nimekuambia nyuma ya kila adui unayemwona, nyuma ya kila mtu anayekuudhi, nyuma ya kila mtu anayetaka kukatisha tamaa, hawezi akawa ni Mungu amemtumia kuja kukukatisha tamaa. Hawezi akawa ni Mungu amemtumia kuja kukuvunja moyo. Hawezi akawa Mungu amemtumia kuja kukukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma yake yupo adui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanasema akiwaonya kwa upole wale washindanao ili wapate kutubu na kujua kweli, watoke katika mtego wa Ibilisi ambao kwa huo wametegwa nao, hata kuyafanya mapenzi yake. Bwana anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni wa tofauti, mwitikio wangu ni wa tofauti. Sema tena, mimi ni wa tofauti, namna yangu ni ya tofauti, si ya ulimwengu huu. Namna yangu ni ubaya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema tena, ni ubaya kwa wema. Wanapofanya ubaya na walipa nini? Wema. Sema wanaponisema ninawatamkia baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa hadi hapo? Sasa ukianza kuitikia namna hii, kwa sababu maisha ya Kristo ni maisha ya imani, ni mwitikio wa imani. Unaenda tofauti na zile hali unazoziona, unaenda tofauti na namna zile, kwa sababu ulimwengu utajaribu kukuletea pressure, utajaribu kukugandamiza. Useme Bwana mimi nimechoka, useme sitaki tena, useme ngoja nimuonyeshe upande wa pili. Lakini kwa sababu unaitikia kwa imani, unaitikia kwa neno la Mungu, unachagua kuenenda kwa tofauti, unachagua kuenenda kwa furaha, unachagua kuenenda kwa upendo, unachagua kuenenda kwa amani. Unaitikia tofauti, kinyume na nini? Na mazingira yanavyokugandamiza. Kama vile ambavyo unasema ukisikia maumivu usianze kulia ukasema oh, mimi naumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaposikia maumivu unasema katika jina la Yesu mimi ni mzima. Hakuna udhaifu unaofanya kazi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nina uzima wa Mungu ndani yangu. Kwa hiyo hasira inaenda kwako, unasema katika jina la Yesu, hasira tulia. Katika jina la Yesu, pendo la Kristo limetawala ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanisikiliza vizuri mtu wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo usiwe kwazo wala usiwe sababu ya wengine kuanguka. Unakuwa sababu ya kuinua wengine, unakuwa sababu ya kubariki wengine, unakuwa sababu ya wengine kupona, sababu ya wengine kuendelea mbele, sababu ya wengine kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndio wito wako, na kwa kadri unavyofanya hivi, haleluya, unaelekea mahali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pointi ya tano, ujazwe matunda ya haki. Ujazwe matunda ya haki. Tunajifunza somo kuendelea kwangu katika roho, maendeleo yangu ya rohoni. Nakwambia viko vitu vitano ambavyo unatakiwa uviangalie, na saizi tunaingia cha tano. Ujazwe matunda ya haki. Ujazwe matunda ya haki. Wafilipi sura ya kwanza mstari ule wa 11. Wafilipi sura ya kwanza mstari ule wa 11.
Wafilipi 1:11. Neno la Mungu linasema, hali mmejazwa matunda ya haki, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa lazima ujazwe matunda ya haki. Unajua, ulipomwamini Yesu Kristo ulizaliwa mara ya pili. Na sio tu ulizaliwa mara ya pili, ulizaliwa ukiwa na asili na uhai wa Mungu ndani yako. Na haki ya Mungu imekuwa ni tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa mara ya pili, haki ya Mungu imekuwa tabia yako. Ndani yako una asili ya haki, una haki ya Mungu iko ndani yako. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ni uzae matunda ya hiyo haki, yaonekane matunda ya hiyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inamaanisha kuishi maisha kutoka ndani yako. Sema kuishi maisha kutoka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yako ndipo ambapo haki ya Mungu ilipo. Kwa hiyo kuishi maisha kutoka ndani yako. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 10. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 10. Warumi 8 mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema, Warumi sura ya 8 mstari ule wa 10. Na Kristo akiwa ndani yenu. Warumi 8 mstari wa 10 tunasoma, anasema na Kristo akiwa ndani yenu, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Sema roho yangu i hai kwa sababu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alipotupa haki yake, tulipozaliwa mara ya pili, alitupa haki yake, tukawa hai tena kwa Mungu, tukawa kweli uzao wa Mungu, tukawa kweli wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wana wa Mungu, kama uzao wa haki, tunapaswa tuzae matunda ya haki. Napaswa nizae matunda ya haki. Napaswa nidhihirishe matunda ya haki. Napaswa nionyeshe matunda ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Na hii itahitaji ukue katika maarifa ya Mungu kupitia kutafakari neno la Mungu. Itahitaji ukue. Mara nyingi huwa nasema kufahamu jambo ni tofauti na kuwa na maarifa juu ya jambo fulani. Kwa sababu maarifa yanaenda mbali zaidi kiasi kwamba ukiwa na maarifa juu ya jambo fulani, maana yake unaweza kuyatumia. Kwa hiyo tukisoma tu neno la Mungu hivi tunakuwa tunaelewa kwa ufahamu wa kawaida. Lakini tukitaka lile neno, ule ufahamu, yale maarifa ya neno la Mungu yaingie ndani ya roho zetu, yashikane na roho zetu, ni lazima tulitafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na neno la Mungu Biblia inasema ni mbegu. Kwa itazaa mbegu ya haki, itazaa matunda yake. Wakati ambapo tunaruhusu lichukue nafasi ndani yetu, wakati ambapo tunalipa nafasi ndani yetu, litaenda na kuzaa matunda ya haki, litaenda na kuleta matunda ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kila eneo la maisha yako lazima uzae matunda ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila eneo la maisha yako lazima uzae. Ukisoma Mathayo 13 mstari wa 43. Mathayo 13. Mathayo 13 mstari wa 43. Mathayo 13 mstari ule wa 43. Neno la Mungu linasema, ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua Katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matokeo ya haki, matokeo ya haki ni kwamba utawavuta wengi. Unajua kwa nini tunapata changamoto ya Injili? Ni kwa sababu Wakristo wengi hawana tofauti na watu wa dunia. Kwa hiyo watu hawaoni tofauti. Maana yake nuru zao haziangazi inavyotakiwa. Kwa hiyo wanaona ni kuhama tu makanisa. Mimi nina dini yangu na anakuona na wewe una dini yako. Lakini hajaona uhalisia hasa wa upya wa uzima katika maisha yako. Hajaona matunda ya haki katika maisha yako. Hajaona matokeo au athari za ule uhai wa Mungu kweli ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakumbuka tulivyokuwa tunajifunza shughuli za Roho Mtakatifu ndani yetu? Nilikwambia anashughulika kwanza na akili yako, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Anashughulika na akili yako. Utaanza kuwaza tofauti, na ukiwaza tofauti, ukiongea, watu watajiuliza huyu ni wa wapi? Mbona anaongea namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Mbona ana lugha ya namna hii? Jina la Bwana libarikiwe. Ataanza kushughulika na misukumo yako ya ndani. Kwa nini unafanya vile unavyofanya? Nia yako ya kufanya. Kwa hata kama watu watakutega kwa nia mbaya, mwisho wa siku wataona ya kwamba huyu nia yake ilikuwa njema. Wata take note. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nilikwambia anashughulika na nini? Na mwili wako. Hebu sema anashughulika na mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Roho Mtakatifu atauisha miili yenu iliyo katika nini? Hali ya kufa. Kwa napo wataanza kuona wewe mwenzetu mbona uko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mbona hatukuoni hospitali kama sisi? Mbona hatukuoni kwa namna fulani? Kwa tayari watu wataanza ku take note. Na baada ya hapo nikakwambia Roho Mtakatifu anachokifanya kwako, anashughulika na udhihirisho wako. Kwa sababu maeneo matatu muhimu ameshayafanya kazi ndani yako, ameshafanya kazi katika akili yako, ameshafanya kazi katika mwili wako. Saa hizi watu wana take note, wanakuangalia, wanaona fulani yuko tofauti na sisi, fulani ana tofauti na sisi, fulani kweli ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakishaanza kuona hivi, yeye Roho Mtakatifu anashughulika na kuangaza kwako, anashughulika na nuru yako. Maana yake ana amplify ile nuru. Kitu kidogo anakikuza kinawe kubwa. Kwa taratibu watu wanaanza kuja kuuliza, siri yako nini? Anasema mataifa watakuja, watu watakwambia tupeleke kwa Mungu wako, naye tunataka sisi awe Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mataifa wataijilia nuru yako. Kwa sababu gani? Kuna utofauti ambao umeonekana na Roho Mtakatifu ameshughulika na kuangaza kwako. Kwa tunapoongelea kuzaa matunda yake, tunaongelea katika hayo maeneo matatu ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika mitazamo yako, katika akili yako, namna unavyowaza. Mtu akikwambia umshauri jambo, vile unavyomshauri anasema ni kama Mungu amemshauri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema sijawahi kupata ushauri wa namna hii. Huu sio wa kibinadamu. Wewe unatoaga wapi? Atakuuliza unajifunza, unasoma vitabu gani? Naambia nasoma Biblia. Nasoma neno la Mungu. Neno la Mungu linaweza kunihekimisha, hata wewe linaweza kukuhekimisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Mazao ya haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena, mazao ya haki. Bwana anatawala. Haleluya. Unanisikiliza vizuri? Sema tena, mazao ya haki. Glory to God. Tusimame. Nikwambia Roho Mtakatifu yuko hapa anashughulika na vitu. Na hata saa hizi tutapotukiabudu utaona Nguvu ya Mungu inavyoshughulika na wewe. Bwana anatawala. Bwana anatawala. Wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi, wastahili, wastahili,